Kila binadamu ana madhaifu. Tunaishi kwenye mahusiano ambayo yana stress nyingi sana, tunaishi kwenye mahusiano ambayo yana changamoto nyingi sana. Haimaanishi mwanaume wako amekucheat basi umwache direct. Ile ni mistake imetokea. Na kucheat kaumbiwa mwanadamu, hajaumbiwa nyani, hajaumbiwa kuku. Amezalisha watoto watatu na bado anakaa kwao, na kila mtoto ana baba yake.
Nakusalimia lakini.
Amezidi naye anahangaika sana, kila mwanaume muuni anatafuta lotulia, anapata wapi?
Kwema.
Ongea naye dada yako vizuri, awe mtulivu. Wanaume ndo hawa hawa, hata nchi za nje ndo hawa hawa.
Wanaume ndo wao. Nakusalimia.
Tunamwagilia mo.
Yes, bana, ni siku nyingine nzuri kabisa tunapata nafasi ya kukutana na mmoja chekeshaji wazuri wa kike ambaye anafanya vizuri. Kipindi ambacho nafuatilia video zake, kazi zake, nikasema huyu dada ni kiziwi kweli, si mwingine ni Black Passy. Leo niko naye, nitapiga naye story nyingi sana. Nakumbuka ni miaka 3 imepita tangu nimekutana naye, na of course najua kuna watu mmemisi. Leo nipo naye Black Passy, mambo vipi?
Amezalisha watoto watatu na bado anakaa kwao, na kila mtoto ana baba yake.
Nakusalimia lakini.
Amezidi naye anahangaika sana, kila mwanaume muuni anatafuta lotulia, anapata wapi?
Kwema.
Ongea naye dada yako vizuri, awe mtulivu. Wanaume ndo hawa hawa, hata nchi za nje ndo hawa hawa.
Wanaume ndo wao. Nakusalimia.
Tunamwagilia moyo.
Na unamwagilia moyo siku hizi?
Nini?
Na siku hizi unamwagilia moyo.
Huyo sifahamu, lakini stori zake nilizisikia, nasikia aligongwa na baskeli.
Usiniambie. Turudi kwanza duniani, unanichanganya. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima.
Mzima.
Okay, mimi napenda usika ambao unauvaa wa kiziwi, lakini pia kutofautisha maneno, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki. Ningependa kujua kwanza, hivi kuna watu ambao wanadhani kweli wewe ni mtu wa hivyo?
Kuna watu wanahisi hivyo. Watu wengi nakutana na mtu njiani anakuambia, mimi nilikuwa najua wewe ni kweli usikii.
Maisha nje ya uigizaji, Black Passy ni mtu aina gani?
Black Passy ni mcha Mungu sana na pia ni mfanyabiashara.
Umeokoka?
Sijaokoka. Kuokoka ni nini? Hem, tuzungumze, tuanzie hapo. Kuokoka ni nini? Naweza nikasema sijaokoka kumbe nimeokoka. Hem, nielezee kwanza.
Mimi nasikiaga tu umeokoka, mtu anamuuliza mtu umeokoka, nimeokoka, nampenda Bwana na vitu kama hivyo.
Ila hujui kuokoka ni nini? Okay. Mimi mwenyewe sijui kuokoka ni nini. Ila mimi ni mcha Mungu, mimi ni Mkristo. Ya, nasali, naenda kanisani, nahudhuria ibada zote, morning glory, kila kitu.
Black Passy ndio jina ambalo tunakufahamu, jina lako la kweli ni?
Naitwa Pascalia au Nyangeta.
Black Passy lilitoka wapi?
Black Passy limetokana na jina langu, mimi ni Pascalia, kwa hiyo kwa kifupi huwa naitwa Pass. Black ni color ya skin yangu. Yes, kwa hiyo nikachukua skin nika plus na name, nikapata Black Passy.
Ni muda mrefu sana upo kwenye tasnia hii ya uigizaji. Imeshaanza kukulipa au bado unaidai?
Sana imeshaanza kunilipa lakini bado tunaidai sana. Yaani kila msanii bado anaidai, na ndio maana mtu hata kama ameanza kufanya sanaa miaka 10 nyuma, lakini mpaka sasa hivi bado anafanya kwa sababu bado anahisi anaidai. Yes.
Black Passy ameolewa?
Hapana, jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi. Black Passy ana watoto?
Ana mtoto.
Ana umri gani?
Miaka 2 anaenda 3.
Jimbo kuwa wazi alafu tuna mtoto, ina maana hapa huyu mtu ambaye tulikuwa tunaye tumeachana naye. Na kwenye kuachana kuna mambo mengi. Inaweza kaa yeye ndo alikuwa mkorofi au wewe ndo mkorofi au kuna sababu nyingine. Nini ambacho kilitokea ukaachana na huyu ambaye ulizana?
Mistake tu za mahusiano. Mimi mkali sana. Yes, kwa hiyo mtu kama hawezi kunivumilia, tunaachana dakika 0 tu. Mimi napenda sana kuwa hivi. Kwa hiyo mtu akifanya tu hivi, yani hatuwezi kuvumiliana. Hawezi kuvumilia.
Wewe ndo ulimwacha au alikuacha?
Sikumbuki. Unajua kuachana kwa sasa hivi hakuna mtu anayesema kwamba nimeachana tu, mnapiga kimya. Yaani unapiga kimya naye anapiga kimya. Yes.
Ilishatokea ukaumizwa na mapenzi?
Yeah, ishatokea.
Kiasi labda cha kufika level ya kusema nataka kunywa sumu na vitu kama hivyo?
Haijafika level ya kunywa sumu, lakini ushawahi kunywa maji chooni bro ili umsahau mtu? Ah, hujawahi. Ushawahi kunywa mkojo? Ah, wewe achana na hiyo kitu inaitwa.
Usiniambie ilifika level hiyo.
Yeah, mimi nilishai kupenda nikaumizwa, ikafikia level ile ukinywa maji chooni unamsahau mtu, yani huwezi kumfikiria. Nachukua maji kwenye kikombe, naingia toilet nanuia, sasa naanza mimi sijui nini huyu mtu nimsahau. Lakini we usahau haitiki hiyo. Yes.
Huo mkojo nao ulikunywa?
Ah, mkojo sikufikia hatua ya mkojo, lakini nilikuwa naelekea huko. Yeah, yani ilibaki kidogo sana.
Hivi kati ya wanaume na wanawake, ni kundi lipi linaongoza kwa kuchiti?
Kundi ambalo linaongoza kwa kuchiti, ngoja nikuelezee kwa ninavyofahamu mimi. Wanawake sisi tunaongoza, hatuongozi kwa kuchiti, isipokuwa tunaongoza kwa kuwa mieyusho. Sawa, mahusiano yanapoanza yapo hivi. Kwa mara ya kwanza mnapoanza mahusiano, mwanamke ndo anakuwaga anazingua. Mwanamke anazingua kwa nini? Mwanamke kwa mfano anadate na mtu mwenye miaka tuseme labda mmepishana miaka miwili mitatu, labda mtu wa miaka 21 na mtu wa miaka 23. Mwanamke huwa kwanza hajakaa hivi, hayuko hivi, ajui nini anataka, ajui moyo wake unataka nini, ajui kwenye mahusiano anatakiwa afanye nini na nini, hana changamoto zozote kwenye mahusiano. Kwa kila kitu anachokifanya yeye kwake anahisi kiko sawa tu, kitu ambacho mwanaume kinamkatisha tamaa. Inakuja inafikia point mwanamke anapokuja kujua umuhimu wa mahusiano, sio kwamba alikuwa ana cheat, no, anapokuja kujua umuhimu wa mahusiano sasa na yeye ndo anakaa kwenye mstari, unakuta mshikaji amechoka. Kwa hiyo mshikaji anaamua kumove on, ndo tunaanza sisi kuumia. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba nimemvumilia, tumefika hapa tulipofika. Sisi sasa ndo tunaanza kusema wametucheat. Wametucheat, na sisi tunaanza kuwa na ule moyo wa kutokupenda. Unaelewa, tunapoenda tena kuingia kwa mtu mwingine, ina maana tunaingia miguu miwili, mmoja ndani, mmoja nje. Ile hali ya mmoja ndani, mmoja nje, si ajabu huyo boy na yeye anakuangalia kwamba ngoja nimwangalie itakuwaje. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku mnajikuta wote hamko kwenye msimamo. Unaweza ukampoteza mtu ambaye ni muhimu sana kwenye maisha yako kwa sababu ya kushindwa kuvumilia shida muda mfupi. Umaskini huwa haudumu bro. Ya, umepata girl mvumilie, umepata boy hana hela hana kitu mvumilie. Kuna day itafika atatoboa tu. Sometimes tunapoteza watu sahihi kwenye maisha yetu kwa sababu ya kushindwa kuvumilia dhiki. Ya, dhiki huwa haidumu. Yeah.
Na ni kundi lipi ambalo haliwezi au huwa linashindwa kuvumilia au kumvumilia mwenzake kati wanawake na wanaume?
Mwanaume. Yeah.
Sio mwanamke.
Hapana, mwanaume hawezi kabisa. Mwanaume ni mtu ambaye sisi wanawake ni watu ambao tumezoea sana kupokea maumivu. Na ndio maana sisi ndo tunaenda leba, sio nyie. Kwa sababu tunaweza kustahimili maumivu. Mwanamke ndo mtu ambaye hata ikitokea familia imepatwa na msiba, wanawake wanatengewa chumba chao kwa ajili ya kuomboleza, kulia. Ila wanaume watakaa nje kwa sababu sisi mioyo yetu inapokea sana maumivu. Sawa? Lakini mioyo tunaopokea sisi maumivu tutavumilia. Mwanaume atachiti tutavumilia. Lakini mwanamke akija kuchiti, mwanamke akajua, hajazoea moyo wake kupokea hizo kashikashi, hajazoea maumivu, huwa ana give up mapema sana. Yaani mapema mno. Mwanaume hawezi, yani mwanaume hawezi. Haya wanaume hawawezi. Akukute na SMS sijui baby tukutane room namba 10, au wewe unaachwa bro.
Ni kosa gani ambalo mpenzi wako akilifanya huwezi kabisa, hautakuja kabisa kumsamehe?
Akitumia imani za kishirikina ili kupata utajiri.
Naomba nikupe nafasi ya msichana, ya mwanamke fulani ambaye alikosewa na mpenzi wake alafu akamsamehe. Naomba nikutajie jina, nikupe nafasi hiyo, nakupa uhusika huo. Kama ungekuwa ni wewe ungemsamehe. Si mwingine ni mwigizaji mwenzenu, Kajala. Tuliona vile ambavyo ilitokea. Tuliona Harmonize alimtumia picha za utupu Paula. Tuliona video ambazo zilitrend na vitu kama hivyo, tukaona wakatengana, lakini sasa hivi tunaona wamerudiana. Kama ungekuwa Kajala nafasi ile, ungemsamehe Harmonize kwa kile ambacho alikifanya?
Ningesamehe. Ningesamehe kwa sababu hakuna binadamu alokamilika. Kila binadamu ana madhaifu. Tunaishi kwenye mahusiano ambayo yana stress nyingi sana, tunaishi kwenye mahusiano ambayo yana changamoto nyingi sana. Haimaanishi mwanaume wako amekucheat basi umwache direct. Ile ni mistake imetokea. Alafu kitu kingine, msanii anapotoka na msanii mwenzake afu akachana akaja akatoka na msanii mwingine, hivyo ni vitu vya kawaida kwa sababu tunazungukwa na sanaa.
Mimi nitatoka home nitaenda location, nitakutana na watu ambao wako kwenye mzunguko wa sanaa. Nitatoka location nitaenda kwenye event Mlimani City, nitakutana na watu ambao wako kwenye mzunguko wa sanaa. Sehemu ambayo tofauti sikutani nao watu ni kanisani peke yake. Umenielewa eh? Kwa hiyo huyu kumapproach huyu kwamba usidate na huyu kwa sababu kamuapproach huyu, no. Mtu amekosea, yani wewe hujawahi kukosea? Eh? Girlfriend wako hajawahi kukusamehe? Yeah, mtu anakukosea samehe. Wewe ni binadamu una mapungufu, yeye ni binadamu ana mapungufu. Hakuna kiumbe dhaifu kama mwanadamu. Na kuchiti kaumbiwa mwanadamu, hajaumbiwa nyani, hajaumbiwa kuku.
Na comment yako ni ipi kwa wale ambao wanasema labda Amini Kajala amemsamehe Harmonize kwa sababu ya zile material things kama magari na vitu kama hivyo?
Mimi kwa kweli komenti yangu kama komenti yangu, mimi sijui ni nini kilimrudisha. Hiyo ni siri ambayo ipo kwenye nafsi yake. Lakini kama amerudi kwa sababu ya mapenzi yake, hiyo ni yeye. Kama amerudi kwa sababu ya magari, hiyo ni yeye. Mimi siwezi kuongea chochote kwa sababu wakati anapata maumivu ni moyo wake ndio ulioumia. Wakati anaomba samahani ni maamuzi yake ya moyo ndio yaliamua kufanya nini? Yaliamua kumsamehe. Kwa mimi katika hilo kwa kweli siwezi kuwa na comment yoyote kwamba sijui amefuata magari, no. Je, kama anampenda okay. Mara ya kwanza wakati anamuapproach alifuata nini? Si mapenzi. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana ni mapenzi au hivyo vitu vingine ambavyo watu wanaongea. Mimi siwezi kuwa msemaji katika hilo.
Sema kana uko vizuri kwenye masuala hayo. Hadi na enjoy haya mahusiano na nini.
Masuala gani?
Tumepitia vingi sana.
Hapana, hapana. Yani ni kitu, yani ni hivi. Usitegemee kwamba utapata mahusiano ambayo yako perfect. Yaani mtu amesimama amenyoka hivi, lazima atakuwa na mapungufu. Kwa hiyo ukisema kwamba unamwacha mtu kwa sababu ya mapungufu yake, utahesabu dunia bro. Huwezi kukutana na mtu ambaye yani yuko hivi imara kasimama. No, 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 no. Hakuna kitu kama hicho. Na ukisema uachane naye kwa sababu ni muuni, utaenda kwa mwingine, utamkuta muuni. Ndio yani mwisho wa siku unaachana na mume wako ndani kwa sababu amekucheat. Afu unaenda kudate na mume wa mtu ambapo mke wake akijua yule mume wewe anakuacha. Afu anatulia na mkewe ikiwa umeacha ndoa yako wapi? Nyumbani. Tutumie akili. Wanaume wote wanacheat, samehe tu. Kikubwa heshima, akuheshimu basi, baby sorry. Hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, okay. Maisha mengine yanaendelea. Wana cheat hao, wewe ucheat. Wewe ucheat bro. Jibu, wewe ucheat, hujai kutana message.
Hivi ni sawa kwa mwanamke kwenda kutafuta na mwanaume one wakaweka pesa kwa huyu anunue unga na huyu mboga, sio kwamba majukumu ni ya mtu mmoja na nini mwanaume na nini?
Kwa maisha sasa hivi tulipofikia, majukumu ni ya kwetu sote. Sawa, kwa sababu kila kitu kimepanda kiko juu. Ukisubiri kwamba baba peke yake ndo alete, hapo ndo yanakuja ile ile migogoro ya kifamilia. Sawa eh? Mwanamke ataona kama vile atimizwi mahitaji yake ya ndani. Kwa sababu ulipe kodi, sasa hivi tuna ushuru wa taka, tuna hela ya ulinzi, tuna kitu gesi. Sawa? Ulipe gesi, alipe gesi huyo baba, alipe ushuru wa taka, alipe nini ulinzi shirikishi, alipe kodi ya nyumba, alipe umeme bro, alipe maji, alipe ada za watoto shule, watoto hawajaumwa, hajalipia hospitali, sawa eh? We mwenyewe hujaumwa bado, kuna chakula ndani. Ah bro, tusaidiane. Hapana, tusaidiane. Ah we, tusaidiane. Japo sio nusu kwa nusu, lakini wanawake na sisi pia ifike point tujitoe kidogo kwamba okay, basi mimi nitafanya hiki na hiki. Maisha magumu, magumu sana.
Hivi mwanaume ambaye anasema mke wangu usiende kazini, wewe kaa nyumbani tu, mimi nita provide kila kitu, huyu ni mwanaume aina gani? Ni romantic kwamba anampenda sana mke wake, au yeye tunamweka kwenye kundi gani?
Huyo ni mjinga. Yeah, huyo ni mwanaume mjinga, tena mjinga sana. Kwa sababu mwanamke lazima atoke ili msaidiane. Kwa sababu kuna leo na kesho. Wewe umeniambia mimi nisitoke, nisifanye kazi, utaleta. Unaumwa, uko ndani. Nani anakuhudumia? Nani analeta hela? Nani analipa pesa za watoto shule? Eh? Lakini mimi kama ningefanya, ina maana ningeleta. Tafuta mwanamke ambaye leo kesho limetokea la kutokea, ndio unajua kabisa huyu demu ana solve. Huyu mke wangu anatatua hili. Lakini usitafute mwanamke ambaye amekaa tu anasubiri atengeneze kucha, apake makeup, aende sijui kwenye masaluni ya bei, aende sijui kwenye masherehe, aonyeshe watu zile show off fulani hivi nzuri nzuri. Siku kija kuumwa atakuacha kitandani. Kwa sababu atakuwa hana chochote cha kufanya, ndio hivyo atabeba watoto atarudisha nyumbani.
Hivi kwa haraka haraka, mahari ya mwanamke pale ambapo anatakiwa kuolewa kama ni pesa Inatakiwa iwe pesa kiasi gani, isizidi kiasi gani? Kwa sababu tunaona baadhi ya watu maarufu, mfano mzuri Diva the Boss aliwahi kusema kuwa mahari yake ni milioni 500. Kuna mtu mwingine akaja milioni yake milioni 500. Akaja mwingine pia, nadhani alikuwa ni Hamisa Mobetto, akasema kuwa mahari ya milioni 10 ishae kwenda nyumbani na vitu kama hivyo, kama akaikata fulani hivi. Mahari inatakiwa pesa kiasi gani kwa mwanamke?
Kwa kweli mahari huwa haina kiwango maalum. Sawa, kuna watu wanaolewa na misahafu, ni makubaliano. Isipokuwa mahari ni makubaliano yako wewe na mwanaume wako, kwa sababu huwezi kusema kwamba mwanaume wako nitolee milioni 30 wakati unajua kabisa hawezi kuimudu hiyo pesa. Kwa hiyo mwanamke anapanga kiwango cha pesa ambacho anajua mwanaume wake anaweza kukimudu. Na hata mwanamume anapoenda kutoa, inatanguliaga posa, nini barua ile, inavyotangulia barua kisha inarudisha majibu na kiwango cha mahari. Binti anaitwa, anaulizwa. Sio kwamba ile mahari wameropoka ndugu, hapana, anaitwa anaulizwa. Akishaulizwa anaelezea kwamba mimi nataka mahari yangu kiasi fulani. Sawa? Hiyo anataja kulingana na kipato cha mwanaume wake. Sawa? Kwa hiyo hata mtu akisema milioni 500 anajua mwanaume wake anaimudu. Na ukiona mwanamke amesema kwamba mimi nataka milioni 30 wakati anajua mwanaume wake haimudu, hiyo hakutaki bro. Amekutafutia sababu ya wewe kufeli ili usiweze kumuoa.
Nimependa hiyo.
Na mimi nimependa.
Kuna vitu navipata ujue.
Vipi hivyo?
Anyways, tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano na vitu kama hivyo. Wamesikia pia ushauri wako, lakini pia wamejua kipi ambacho ni sawa na si sawa. Naamini kwenye comment hapo zitakuwa zimejaa sasa hivi. Ni muda mrefu kidogo watu walikumisi, lakini pia leo nimekukuta uko location. Ningependa kujua au tungependa kujua ni kitu gani ambacho kinapikwa, lakini pia watu ambao wanafuatilia kazi zako, vitu gani ambavyo vitegemee.
Tutegemee vitu vizuri. Tuko location, tuna shoot series inaitwa Kidani ambayo producer ni Jojo, anaitwa Jojo. Wasanii niko mimi, yuko Ndombangwe Misayo, yupo Adija Majanga, yupo Mkono, yupo Niva, yupo Jaja, yupo Baba Juma. Mzee wa tutalewa leo. Yes. Yupo na nani mwingine sijamtaja? Mkono nimemtaja, yupo, tuko wengi, Baba Haji. Yeah, tuko wengi. Yeah. Ni series nzuri.
Okay, huyu ambaye anakutazama atakuwa anaisubiria labda lini inatoka hiyo Kidani, kwa sababu unaisifia Kidani series nzuri, lakini pia watu ambao umewataja ni waigizaji wazuri pia. Labda angependa kujua tarehe, siku, lini inatoka Kidani.
Tarehe na siku bado haijawa rasmi, isipokuwa mwaka huu huu itakuwa tayari imekwisha toka. Lakini wasikose kuitazama kwa sababu ni series nzuri. Nzuri sana. Yani sana, lakini kuna changamoto, yani nzuri lakini changamoto tusizielezee, si ndio? Japo
Ukielezea pia nazo nzuri.
changamoto huwa zinakuwepo. Kwa mfano, naweza nikapigwa, nikatoka hapo kashangaa nimepigwa. Kwa mfano, yani tuseme Niva. Niva ni msanii ambaye anakula sana location. Yani kiukweli anakula. Yani unaweza ukawa labda umeweka plate yako ya chakula, wewe unakula, akala chake, akamaliza, uko busy unashoot, ukimaliza uende ukale, akagonga na chako. Afu ni mkorofi, afu ana nguvu. Kwa hiyo kukubatua ngumi ni dakika 0.
Ilishatokea akampiga mtu mkiwa location?
Hapana, lakini ni mkorofi. Yes. Yeah. Anakula. Yani ukorofi wake unatokana na kula. Anakula sana, anakula mno, anakula, anakula.
Ilishatokea mkagombana na Niva?
Kwa sababu ya chakula. Anapenda sana nyama. Tuligombana kwa sababu ya nyama. Yeye alikuwa anataka kidali na mimi nilikuwa nataka kidali. Yeye akawa ameagiza kipaja, nikamwambia mimi nimeagiza kidali. Kwa hiyo mimi nitakula kidali ambacho nimeagiza. Yeye atakula kipaja ambacho yeye akawa anasema anataka kichikiwiko ndo anachokipenda. Nikamwambia ungeagiza. Kwa hiyo ulikuwa ugomvi hiyo siku hatukushuti. Kwa sababu mimi nilikasirika na yeye pia alikasirika. Mkorofi.
Niva ni mtu anajisifia sana, ana pesa na vitu kama hivyo. Tutobolee siri hapo, unashinda naye location, ana hela au anajishaua tu?
Kuna anko na kuna mjomba.
Kuna mjomba.
Niva ni mjomba. Yes. Niva ni mjomba. Kwenye kiwango cha anko bado hajafika.
Ina maana hana hela.
Yaani hela alizokuwa nazo sio kwamba basi ni hela hizo. Siwadanganye watu. Ana hela, pesa za kawaida. Pesa za kawaida. Kwa sababu tukikuita anko ina maana wewe unaweza kuenda utapigwa. Unaweza kuhandle kila kitu. Sawa, kwa hiyo Niva sio kwamba eti ana hela hizo. We.
Tuache bwana.
Hivi tukitaja list ya wanaume waigizaji watatu wa kiume bora Tanzania, Nivai atakuwepo? Okay, basi jibu linatosha. Au unataka kujibu?
Hapana. Usinigombanishe na watu.
Okay, la kumalizia kwa hiyo ambaye anakutazama sasa hivi.
Nawapenda sana mashabiki zangu. Kwa sasa hivi wasubiri ujio mpya wa Kidani series, na pia wasubiri ujio mpya. Kuna msanii mpya anaitwa Adija Majanga. Huyo mdada amechangamka, yuko moto, yuko hot, mwenyewe anakwambia yuko pambe. Na pia mashabiki zangu wasubiri pia narudi kufanya clip YouTube. Kwa hiyo zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo leo unasema mbona hufanyi? Nafanya, lakini hawafuatilii sana, ndio maana hawaoni. Na pia wasisahau kutazama Carrymastory, wasisahau kusubscribe Carrymastory, wasisahau kusubscribe. Kwa nini?
Hapo hapo ndo pazuri. Wasisahau
Wasisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Carrymastory. Jamani, tunataka subscriber wa nguvu. Waongezeke wawe wengi. Na kwenye YouTube channel ya Adija Majanga ni msanii mpya, yuko vizuri. Mimi mpaka ushawahi kunisikia namsifia mtu? Yuko vizuri huyo dada, yuko moto, yani amechangamka.
Tumpe shavu naye. Instagram anatumia jina gani?
Instagram anatumia Dija Majanga. Yes, YouTube account yake anatumia Dija Majanga pia. Yes.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante, nashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.